Naitwa Goleth Elias, ni meneja wa SACCOS ya wanawake wa wilaya ya Karagwe na Kyerwa maarufu kama KAWOSA. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya wanachama wote wa KAWOSA na wananchi wa Karagwe na viunga vyake na viongozi wetu wa chama na serikali wanaoendelea kutusapoti mpaka tunafika hapa tulipofikia. Nipende kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutusapoti kuanzia mwaka 2006 mpaka sasa 2023. Tumetoka mbali. Wakati tunaanza tulikuwa na wanachama 70, sasa hivi tuna zaidi ya wanachama 4000 mmoja mmoja, lakini pia tunahudumia wanachama katika vikundi na tuna vikundi zaidi ya 900 vijijini kwenye kata mbalimbali za Karagwe na Kyerwa ambao ni kama wanachama 8,000, zaidi ya 8,000. Kwa hiyo jumla tunahudumia wanachama wa wilaya ya Karagwe na Kyerwa kama zaidi ya 11,000. Lakini ukiangalia ukubwa na wingi wa wanachama walioko na wananchi walioko Karagwe, bado tunahudumia idadi ndogo sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa Karagwe na Kyerwa na wale wote ambao labda wako nje ya Karagwe lakini ni wakazi wa Karagwe wanaweza kujiunga na sisi. Sifa za kujiunga ili uweze kuwa mwanachama ni uwe unaishi wilaya ya Karagwe na Kyerwa na Mtanzania wa kawaida na uwe na akili timamu. Na kwa sababu kama tulivyosema kwamba sisi ni SACCOS, kwa hiyo SACCOS ni akiba na mikopo. Kwa hiyo lazima uweke akiba, uwe mwanachama uweke akiba, na wanaoruhusiwa kujiunga ni wanawake kwa wanaume. Lakini kwa masharti yetu wanaomiliki hisa ni wanawake, lakini wanaume wanaweza kujiunga kama wateja wa kawaida kwa ajili ya kuweka akiba ya baadaye. Kwa mfano unaweza kuweka hela yako tukakutunzia na mwisho wa mwisho tukakupa faida. Lakini pia hapa kuna faida ya kuweka akiba kwa muda maalum. Kama unavyojua sasa hivi SACCOS wamezitenga, wamezicategorize. Kwa hiyo sisi kwa jinsi ambavyo SACCOS yetu tunamshukuru Mungu imekuwa, tumepata leseni ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunafanya biashara kama zilivyo kama benki nyingine, isipokuwa tunatofautishwa na jina tu. Kwa hiyo huduma zote zinazotolewa na benki, hata sisi Benki Kuu imeturuhusu kufanya huduma hizo. Kwa hiyo unaweza kama wastaafu, kama una pesa yako, kama wakulima ambao pia wakati mwingine wanavuna mazao yao na hawana hata sehemu nyingine ya kuweka pesa, anaweza kujiwekea akiba taratibu taratibu, na mwisho wa mwisho kipindi hiki kama hiki ambacho hakuna mazao, akaja tukampa mkopo na ili aweze kutunza mashamba yake na kupeleka watoto wake shule na kuepuka kuuza zile kahawa zikiwa bado changa. Kwa hiyo kuna mkopo wa wakulima ambao una masharti nafuu ya kuupata kwa ajili ya kutunza mashamba, lakini pia kupeleka watoto shule wakati wanasubiria mavuno yao yakomae ili waweze kuyauza yakiwa mazuri na kwa kupata bei nzuri, tofauti na sasa ambao mtu anaweza kuuza mazao yake yakiwa mabichi na anapata bei ndogo sana ukilinganisha na bei inayokuwepo sokoni wakati mazao yake yamekuwa. Lakini tofauti na hayo, na hilo dirisha ambalo tumelifungua la kilimo kwa ajili ya wakulima, tuna mikopo ya kawaida ambayo ni mikopo ya biashara, mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo, mikopo ya elimu, lakini pia tuna mikopo ya mikopo ya pembejeo za kilimo kama nilivyokwisha sema. Kwa hiyo hapa ni SACCOS ya kuwakomboa wakulima, lakini ni SACCOS ya kijamii. Kwa hiyo sisi hatubagui mfanyabiashara, mkulima, mfanyakazi, yeyote ambaye ana sifa anaruhusiwa kujiunga na kuweza kupata faida kama hizo na kunufaika na hizo huduma zitolewazo na KAWOSA.
Tunaendelea kuwapokea wanachama wapya kama ilivyo SACCOS. Kama mnavyojua SACCOS ni mzunguko. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanachama na wananchi kwa ujumla. Lakini pia hata wale wananchi tofauti na vyombo vingine vya fedha, sisi ukiweka pesa yako, yani faida iliyopo au tofauti iliyopo na vyombo vingine vya fedha hapa, ukiweka pesa yako unapokuja kutoa, unavyoomba statement ya fedha yako, hatukukati chochote. Yaani pesa yako ulivyoiweka ndivyo utakavyoikuta. Sana sana utakuta imeongezeka kama utakuwa umeiweka kwenye dirisha la amana maalum. Kwa hiyo sisi hatukati pesa unapoiweka, hata kama ukimaliza miaka 10 pesa yako utaikuta vile vile ipo vile vile, sana sana utakuta imeongezeka, lakini hatutoi gharama za kukutunzia pesa yako. Nawakaribisha sana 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 mje mjiunge na sisi. Kwanza hii ni benki yenu, ni benki ya Wanakaragwe, ni benki ya Wanakyerwa, kwa sababu tofauti na benki nyingine haujui ilikotoka, haujui aliyeianzisha, lakini sisi hii hapa imeanzishwa na watoto wenu, watoto wenu sisi. Kwa hiyo karibuni, karibuni, mmeanzisha nyinyi. Lakini uzuri wa SACCOS pia unahoji, na kile chote kinachofanyika ndani ya SACCOS kinapangwa na wanachama wenyewe. Kwa hiyo mnaweza tunahitaji mawazo yenu, tunahitaji kuboresha, tunahitaji kukuza chombo hiki kwa kushirikiana na wananchi na serikali kwa ujumla. Karibuni sana, tunawakaribisha sana KAWOSA. Karibu tufanye kazi pamoja. Karibu tuijenge KAWOSA, karibu tuijenge Karagwe, karibu tuijenge nchi yetu Tanzania. Asanteni sana.